بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: والفجر وليال عشر. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakumbusheni najikumbusha nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo kufaulu hapa duniani na akhira. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Kufaulu hapa duniani na akhira ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na alisema Mola Subhanahu wa Ta'ala, waman yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, mwenye kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala na akafuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad faza fawzan 'azima, hakika huyo amefaulu hapa duniani na akhira. Naam, ayuha alahbabu fillah, kwenye khutba ya leo ya Ijumaa tutazungumzia siku tukufu, siku ya Arafa, ambayo ni siku bora kwenye masiku 10, ambayo ni masiku bora kuliko siku zozote za mwaka mzima, hata Ramadhani pia uiongeze hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala, yafaa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi ambazo anatupa. Moja kwenye neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba kila msimu mmoja wa khairat ukiondoka, tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala yutuletea mwingine. Baadhi ya masiku kidogo, miezi miwili na kidogo, tulikuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo siku zake ni rahma, siku zake ni maghfira, siku zake ni itqun minan nar, mtu wajahuri na moto kwamba hutotiwa tena motoni. Zikimaliza tu, kuna siku za haji ambazo zaanza kwenye mwezi wa Shawwal, Dhulqaada na siku 10 za Dhulhijja, na ni neema kubwa sana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye siku tukufu kama hizi kuna siku ya Arafa ambayo leo tutaizungumzia fadhila zake na utukufu wake na kwa nini imetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna amali gani bora za mtu kufanya kwenye siku kama hii, siku ya Arafa, ambayo leo ukiwa sikosea, Dhulhijja leo ni tarehe 7 kwetu hapa, wengine walioanza ni tarehe 8, na Jumamosi itakuwa wao ni siku ya Arafa. Hapa kwetu itakuwa ni Jumapili. Jumatatu insha Allah hapa itakuwa ni Eid, siku ya Eid. Sasa ni siku ya Jumapili ambayo tunaizungumzia, siku tukufu, siku ya Arafa. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuonyesha kwamba siku hii ina daraja kubwa sana, na siku hizi kwenye hizi siku 10 hizi zenyewe zina daraja, lakini siku hii ya Arafa ni zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliziapia zile siku 10 kusema walfajri wa layalin ashr, yuaziapia hizi siku 10, na kuambiwa Mola mtukufu haapii kitu isipokuwa kile kitu ni kitukufu.
10 za mwisho za Ramadhani, 10 za mwanzo za Dhulqaada, za Dhulhijja, na 10 za mwanzo za Muharram. Huwa walikuwa ni siku tukufu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kwenye siku min ashhurillahi alhurum, basi walikuwa wakizitukuza sana. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo pia alisema kutoa ushahidi kwamba siku hizi ni tukufu sana, akasema ma min ayamin al'amalu salihu fihi ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna siku kabisa ambazo amali nzuri kufanya zina daraja, zina thawabu nyingi, zapendwa sana na Mwenyezi Mungu kama siku hizi 10. Hata siku za Ramadhani ukiziongeza siku hizi 10, basi ndizo tukufu zaidi mwaka mzima, zile siku 365, basi siku hizi 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni tukufu kabisa. Lakini wengi huwa tumeghafilika, tunajua Ramadhani ndio siku za kwenda mbio, watu kufanya yote na kila kitu, siku za kufunga Qur'ani na kutoa sadaka na kufanya kwa ajili ya Ramadhani, lakini tukaghafilika siku hizi 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba zina daraja zaidi, zapendwa zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Amali nzuri zozote unazozifanya siku kama hizi ni bora kuliko siku zote. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walishangaa, wakamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, ulisema hakuna amali yoyote bora kuliko amali ambayo yafanywa kwenye siku hizi, hata kwenda jihadi. Alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia kwenda jihadi, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi, isipokuwa mtu alikwenda yeye na mali yake akayatumia akawa amekufa hapo, basi huyo ndio atakuwa bora. Lakini hakuna amali yoyote bora kama siku kama hizi mtu kupatiliza. Tukisema siku 10, alhamdulillah, kwa wale waliojaliwa ni siku 10 itakuwa wamezipatiliza kwenye kufunga. Sunna kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizi 9 ni kuzifunga ukiwa huko kule kwenye haji. Ukiwa uko kule siku ya Arafa hufai kufunga, lakini ukiwa uko hapa kushirikiana kwenye thawabu za kule, wewe ni kufunga siku tukufu ya Arafa. Taeleza thawabu zake na ajili yake, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipendekeza sana kufunga siku ya Arafa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa tumejua kwamba siku hizi ni tukufu. Ya Rasulullah, tufanye nini ambayo Mola yopenda? Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye siku hizi 10 nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku hizi Mungu azipenda sana, na alisema faakthiru fihinna, mufanye wingi kwenye siku kama hizi, minatahlili watakbiri watahmid, kusema la ilaha illa Allah kwa wingi, Allahu akbar kwa wingi, alhamdulillah kwa wingi, subhanallah, kumtukuza Mola subhanahu wa ta'ala. Alisema Mola subhanahu wa ta'ala yapenda sana, fanyeni kwa wingi kumsabihi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Ayuha alahbabu fillah, siku ya Arafa ambayo tutaka kuizungumzia ni siku tukufu. Moja kwenye sababu kwamba imetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni siku pale, ni siku ya Hajjul Akbar. Ni siku ukiwa hukwenda pale Arafa, mahali pale kusimama, ukiwa hukupatikana kwa masaa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea, hukupatikana pale, basi haji huna. Ni moja kwenye nguzo ya haji kwenda kusimama ile wanja ya Arafa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajju Arafa, ile haji kutakabaliwa ni kule kusimama kumnyenyekea Mola Subhanahu wa Ta'ala pale Arafa. Tulisema watu kwenye siku hizi alhamdulillah, kuna waliopatiliza kila siku wanafunga, kuna wengine lakini nawapita hivi hivi, kuna wengine wanasoma Qur'ani. Tulieleza wale wanazuoni wengine wanasema upatilize ni siku 10, kila siku ukasoma juzu 3, mwisho wa siku hizi 10 Maliza Qur'ani mara moja, mathawabu milioni ngapi? Wengine lakini zatupita tu hivi hivi, ni kama siku nyingine. Wallahi utakuja kujuta siku yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku kwenye kaburi yako watamani fursa uregee uweze kufunga ama ufanye amali moja nzuri, utakuwa umetangulia mbele ya haki. Wengi walala, wengine wala, wengine wafanya. Ni sunna kujipendekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, si faradhi, lakini kufanya zile amali za sunna wamuonyesha Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba wajipendekeza kwake, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio utapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupende. Siku ya Arafa ni siku Mola Subhanahu wa Ta'ala yasamehe madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kwenda haji akaifanya sawa sawa, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummuhu, mwenye kwenda kufanya amali za hija awe hapigani na watu, awe yozifanya kwa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameisoma ile amali ya hija, hafanyi maasi pale, basi rajaa kayaumi waladathu ummuhu, atarudi ni kama amezaliwa upya kabisa. Kitabu chako itakuwa wewe yatafutwa yale mabaya, mazuri yabaki pale pale. Mtu akizaliwa upya huwa hana hata mazuri, lakini kwa rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwambii umechanganya mazuri na mabaya, wacha nikuyasafishe yote uanze upya. Rahma yake Mola Subhanahu wa Ta'ala akwambia wacha nikufutie mabaya yote, mazuri nikuachie pale pale. Utarudi kayaumi waladathu ummuhu, kama siku mamako amekuzaa upya. Wewe imagine, angalia rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, uko miaka 50, 60, 70, wengine baadhi ya kufanya amali ya haji umemaliza tu umekufa, wewe umefutiwa zero zero. Na siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Alhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Umekwenda, kuna wengine nabahatika mahali patukufu kama pale, wanakufia pale kwamba madhambi yake yote yamesamehewa. Na haji, alhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Haji ulioifanya mali yakawa ni halali, ukayafanya kwa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Mola subhanahu wa ta'ala atakulipa pepo. Tulisema kwenye siku kama hizi amali nzuri tukufu ya kwanza ya kufanya nini? Nikiwa umeweza, una uwezo ya kwenda, ni kwenda alhaji, ukafanya ibada ya haji. Sasa kuna wengine hawana uwezo. Angalia rahma na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mwenye kusali sala ya alfajiri akakaa akafanya nyiradi zake, akasoma adhkar, akasoma Qur'ani, akafanya nyiradi zake mpaka jua litoke, baada ya kidogo akasali rakaa mbili za ishraq, basi atapata thawabu za haji na umra. Haji na umra tama tama tama, bila kupunguziwa kabisa, utapata thawabu kamili. Sasa mtu aliyekwenda kule mwezi mzima, wewe na hapa pia waweza kushirikiana na wewe upate haji na umra kila siku kila siku. Mwisho wa mwezi umezipata haji 30 na umra 30. Lakini huwezi kusema mimi nimezipata zote. Ikiwa umepata uwezo, ile haji ya Uislamu bado lazima ile faradhi uende uifanye. Hizi umezipata thawabu zake kama thawabu zile kwa mapenzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Arafa ambayo tulisema ni Jumapili, ni siku tukufu sana. Ni kwamba siku kama hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwafri watu kwenda motoni, itqun minan nar. Sayyidatina Aisha, Nana Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, alisema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar, hakuna siku ambayo Mola yuwawacha watu huru na moto, yuwa free na moto kabisa wengi kama siku ya Arafa, min yaumi Arafa, kama siku ya Arafa. Hata yashinda zile siku 10 za Ramadhani za mwisho ambazo ni siku za itqun minan nar. Sayyidina Aisha alisema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hakuna siku ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala yuafri watu, mtu afaa aende motoni kwa amali zake, lakini rahma zake Mola yuambia malaika, muandikieni mtu huyu kwamba simpeleki tena motoni. Maisha yake ukawatiwa kwenye diwani ile, basi maisha yako peleki tena motoni kwa rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku tukufu kwa ajili watu wasamehewa madhambi, siku ya Arafa ambayo ni siku ya Jumapili tulisema, ni siku watu Allah anawacha huru na moto, na ni siku, angalia mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi Arafa. Sasa kwenye amali tulisema kwenye hizi siku 10 kufanya kwanza, ukiwa una uwezo ni kwenda haji, wanunua pepo, wasamehewa madhambi yako, waachwa huru na moto, wamtembelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waenda kuona masahaba mahali patukufu, waiona Al-Kaaba na mengineo mengi sana sana. Ikiwa hukuweza, basi kuna siku kama hizi uhakikishe wasoma Qur'ani kwa wingi, wafunga ukiweza zote 9 wewe, ikiwa huko kule, ikiweza zote 9 ni neema kubwa. Angalia kule kufunga siku moja peke yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah, hakuna mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye atafunga siku moja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wafunga siku moja, siku yoyote, ikawa Jumatatu, ikawa ni Alhamisi, ikawa siwe ni siku ya Ramadhani, iwe ni siku yoyote, umeamua tu wewe, mimi nataka kufunga siku moja kutafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Thawabu zake ni nini? Alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa ba'ada Allahu bidhalika wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Mwenyezi Mungu kwa siku ile amlipa kwamba yuampeleka mbali na moto kiasi ya miaka 70. Miaka 70 moto uwe pale, wewe kutembea kufika ule moto miaka 70, siku moja. Je, ukifika funga hizi siku 9 hayatoshi tena kwamba siku moja utakuwa mbali na moto. Baadhi ya hapo, angalia kufunga siku ya Arafa. Ukiwa siku hizi 10 twazizungumzia kwamba ni 10, ya 10 mwanzo itowe ni siku ya Eid, ya 9 ni siku ya Arafa. Twazizungumzia kwamba ni siku 10 ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala aliziapia, walfajri wa layalin ashr. Saa hii si siku 10 tena, si siku 10 tena. Leo tuko siku ya 7, kesho Jumamosi ni siku ya 8, Jumapili ni siku ya 9, Jumatatu ni siku ya Eid. Tayari wale walopatiliza alhamdulillah kwenye akaunti zao washaziweka mengi, watakwenda kukutana nayo mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wale waloziwacha zikapita hivi hivi watakuja kujuta siku ya Kiyama. La uqsimu biyawmi alqiyama, Mola Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim alisema la uqsimu biyawmi alqiyama wala uqsimu bin-nafsi allawama, nafsi ambayo itakuja kujilaumu siku ya Kiyama. Anasema siku ya Kiyama kila mmoja atajuta, kila mmoja, hata yule mwanachuoni atajuta. Utaona zile thawabu vile nyingi mtu akifanya utapatiwa kitu fulani, umefanya kitu fulani utapatiwa kitu fulani, umefunga siku moja utapatiwa. Ningeweza kufunga siku nyingi sana mimi, nimepoteza wakati wangu. Usiku ungekuwa umefanya ibada ungepata kitu fulani. Nilikuwa nimelala usingizi ule, sasa utanifaa nini mimi? Qur'ani ungesoma kadha. Watu huwa wanajuta, laitani ningefanya zaidi, nikafanya zaidi na mengine. Sasa ikiwa Hukuweza kufunga siku zote 9, basi ndugu yangu Muislamu, isikupite siku ya Arafa ambayo ni Jumapili. Tena na rahma na neema ya dini yetu kwamba ukimwamrisha mtu mwenzako kufanya jambo la khairi, addalu ala alkhairi kafailihi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kumwamrisha ama kumfundisha ama kumwonyesha njia ama kumkumbusha mtu kufanya jambo la khairi akaenda akalifanya, basi na wewe wapata thawabu kama zile, wapata thawabu kama zile. Sasa tulisema kufunga siku moja peke yake miaka 70 mbali na moto, lakini angalia siku ya Arafa. Kufunga siku ya Arafa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Kule kufunga siku hiyo ya Arafa ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yake ni kukulipa kusamehe madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Siku moja peke yake, kila ni miaka miwili, miezi mingapi? Miezi 24. Wewe masaa 12 ukifunga kila saa moja, Mola akusamehe madhambi ya miezi miwili. Masaa 12, miezi 24. Siku moja peke yake waifunga kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola akulipie miaka miwili ambayo ni siku 700 na ngapi? Siku moja, mwaka moja ni 365. Miaka miwili ni 730, siku 730 kwa kufunga siku moja peke yake. Angalia rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utaweza kweli? Madhambi vile tunayachota yametuzingira, macho madhambi, masikio wasikiza mambo madhambi, waenda madhambi, huku madhambi, kule madhambi yametuzingira. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameleta ofa kwamba kwa masaa machache ufunge ni kusamehe madhambi ya mwaka mzima uliopita, basi na mwaka ujao. Ndio moja kwenye fadhila za siku tukufu ya Arafa. Lakini sasa kuna siku kama hizi kudaria haraka haraka kwa ajili ya time hairuhusu. Sasa siku ya Idi ni siku ya 10. Siku ya 10 huwa ndiyo siku ya Idi. Baadhi ya watu kumaliza Arafa, siku ya 10 ndiyo siku ya Idi, siku ya kuchinja. Wanazuoni waliulizwa, je, watu ni lazima ule mwezi ulioonekana Saudia ndio watu wote wafuate? Ndio siku ile ikiwa ni Idi, na hapa lazima iwe Idi? Maanake kuna shida, watu wengine uteta, wengine hawazungumzi, wengine asema wale bana Idi yao bana, sisi na sisi si wale na sisi, yule ni ndugu yako Muislamu na wewe pia ni Muislamu. Wanazuoni walikhalifiana kusema kwamba kuna wale waliosema mwezi ukionekana mahali fulani basi wengine waufuate, wengine hasatan pia wale wale wa Saudia, mmoja wao ni Ibn Uthaymeen akasema, akaulizwa swala aloulizwa, je, ikiwa mwezi uliandama kuchelewa kwetu kuliko Saudia, mimi lazima nifunge siku ya Arafa? Kama pale ni Arafa na mimi pia lazima nifunge? Akasema si lazima kila mmoja afuate mwandamo wao wa mwezi. Kama kwao ikiwa ni tarehe 9 ambayo ni siku ya Arafa, hapa kwetu ni siku ya 8. Sisi hatukuona mwezi na tumewekewa chief kadhi kutuambia, kuhakikisha, na yutangaza. Ametangaza kwamba mwezi haukuonekana, basi wale kama wameuona kwao waambiwa si lazima kuwafuata wao, nyinyi lazima mufuate kwenu. Akasema shekhe, akaulizwa shekhe mufti mkubwa wa Saudia Muhammad Saleh bin Uthaymeen akasema ni kila mmoja afuate mwandamo wa mwezi wao. Ikiwa sisi ni 9, alisema ikiwa nyinyi Kuuona mmetangulia nyinyi kuona, sisi huku hatukuona. Mfano sisi asema ni tarehe 8 kwetu, yeye anasema nyinyi ni tarehe 9, basi nyinyi mfunge siku yenu ya Arafa ni hiyo. Ama sisi tuliuona, sasa sisi yetu ni 9, nyinyi bado ni 8, nyinyi hamfai kutufuata sisi. Maoni yake alisema msitufuate, kila mmoja afuata matlai yao. Sasa wao wakiwa Idi ni Jumatatu, Jumapili, sisi itakuwa ni Jumatatu kwa mwandamo wa mwezi wetu hapa, si lazima kufuata pale. Sasa wote ni ndugu, sisi wote ni Waislamu. Litakalomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala ni Waislamu kupendana, kuonyesha picha mzuri. Kuna khilafu ya wanazuoni waliosema ukionekana mahali fulani basi watu wote wafuate. Wanazuoni wengine akasema si lazima, kila mmoja lazima angalie mahali pake, angalie kwao ndio afuate hapo kwao matlai zao. Sasa huyu akiwa yofanya Arafa, siku ya kule kusimama Arafa, si lazima hapa nayo iwe ni Arafa. Wanazuoni wamesema si lazima, hapa ni tarehe 8 na Arafa ni tarehe 9. Tarehe 9 siku ya Arafa ndio hiyo tarehe 9. Ndio sisi sasa inshallah tutafunga Jumapili, Jumatatu ndio itakuwa ni Idi. Kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, tusionyeshe picha kwamba wao sisi wale wamefuata wanazuoni wa kutegemewa, tutakwenda kwa Idi. Lakini siku hiyo sisi tuna kama sasa hivi tutakuwa tunafunga, maanake Jumapili sisi tutakuwa tunafunga, hatuwezi. Lakini usiwe hawa ni hivi, wale ni hivi, hawa ni hivi, hayo hayatomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku moja peke yake tu tunakhalifiana, shida iko wapi? Qibla ni moja, Qur'ani ni moja, Mtume ni